Mambo vipi mtazamaji wa M24 pamoja na Swahili HD, ambapo zote hizi zinapatikana kupitia MCTV Milan Cable Television. Fika pale subscribe ama nunua cable box yako uweze pia kuenjoy vitu kama hivi, lakini pia kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii. Ingia pale YouTube, andika M24 Tanzania, unaweza pia ukipata kile ambacho kinaendelea hapa. Karibu sana katika Sports HQ, ambapo hiki ni kijiwe pekee huwa tunakutana hapa na kuzungumza masuala ya kimichezo na burudani. Zile stori zote ambazo huwa zimekuwa zimetokea katika mambo ya kimichezo michezo, huwa tunakutana hapa katika kijiwe chetu cha michezo na kuyazungumzia hayo yote. Hapa huwa tunawaalika wageni mbalimbali ambao huwa wanakuja kutupitisha kiundani zaidi katika zile habari za michezo na burudani. Niite SDK Sumadiki Suse, Facebook, Twitter, Instagram. Unaweza ukanipata pia kwa kodi hiyo hiyo ya Sumadiki Suse. Tembelea huko pia uweze kufahamu yale mengi ambayo pia yanahusiana na mimi. Leo niko na mgeni hapa, kocha kutoka KVYFC King Youth Vision Football Academy, ambaye ametembelea hapa katika studio zetu za M24 kuja kuzungumzia masuala kadha kadha. Bwana kocha, mambo vipi?
Mambo safi.
Poa.
Ya, pole na majukumu.
Ah, si fresh kabisa.
Ndio.
Siku nyingi sana tujaonana.
Ya, ni kweli harakati ni nyingi, watu wanafanya mipango, watu wako busy.
Harakati zinaenda. Ndio. Yeah. Lakini pia niko na mchezaji pia ambaye pia ni moja kati ya wachezaji kutoka King Youth Football Vision Academy ambaye naye pia amekuja hapa sambamba na kocha. Yaje?
Asante.
Poa eh?
Kwema tupea majukumu.
Karibu sana.
Asante.
Bwana sawa. Tukianza na kocha kwa sababu pengine watazamaji wetu kuna ambao hawakufahamu. Leo ni mara ya kwanza, japo si mara ya kwanza kutembelea katika studio zetu. Pengine waambie majina yako halisi kwa wale ambao kwa mara ya kwanza ndo wanakuona.
Ya. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Mimi naitwa Emmanuel Mavura, kwa jina la kimchezo naitwa Gomez. Mimi ni taaluma yangu ni mwalimu wa mpira na mwalimu wa taasisi ya KYVF Academy au King Youth Vision Football Academy Arusha, Tanzania. Yeah.
Bwana sawa. Kama alivyojitambulisha ni kocha lakini pia ndo msimamizi mkuu wa King Youth Football Vision Academy. Amekuja pia na mchezaji pale naye, labda pengine kwa faida ya mtazamaji tambulishe.
Kwa majina naitwa Shafiu Majidi. Position yangu ni goalkeeper. Ni mchezaji wa KVYFC Academy. Chini ya under 20.
Bana sawa, ni mchezaji huyo katika upande wa goalkeeping. Mimi bana, mwanzo wakati pia anacheza cheza mpira, maana sijaacha muda mrefu sana. Baada ya kuingia katika masuala ya utangazaji, pengine ndo muda ukawa mfinyu wa kwenda mazoezi. Lakini pia nilikuwa ni goalkeeper. Nilikuwa ni goalkeeper licha ya kimo changu, lakini pia ni goalkeeper pia. Katika michezo ambayo sitaisahau ni mchezo ambao ulikuwa ni tulikuwa tunashindanishwa shule. Kwa hiyo ilikuwa imepatikana timu ya wilaya kwenda kutengeneza timu ya mkoa. Bwana, wakati niko uwanjani nilikutana na golikipa mwenzangu mpinzani, maana tulikuwa tuko wawili ambao tulifika level hiyo. Yule jamaa jinsi alivyokuwa anadaka, yaani ni zaidi ya nyanda. Ikabidi nibadilishe position. Nitoke golini kwa sababu pia nilikuwa naweza kucheza namba 8.
Ila changamoto anazo.
Yeah, kwa sababu nilikuwa naweza pia kucheza mbele namba 8.
Aisee, wimbo unatupigia kelele.
Game ya kwanza nikacheza golini, lakini game iliyofuata ikabidi tu niingie katikati nicheze namba 8. Basi kwa sababu ya vile na nini na mambo ya shule, soka langu likawa kidogo limefifia hapo, lakini katika upande wa goalkeeping nimeshawahi kudaka pia mpaka ngazi hiyo ya wilaya.
Kwa mwalimu aliangalia zaidi kimo, labda kimo kidogo, mwenzako akawa mrefu.
Wenzangu akawa mrefu, kwa hiyo ikabidi nibadilishwe nikacheze namba 8 kwa sababu pia nilikuwa naweza na uwezo mzuri pia wa kucheza namba 8. Ikabidi nikacheze namba 8 game ya pili baada ya game ya kwanza. Ingawa game ya kwanza pia sikupoteza. Sikupoteza, lakini kidogo mwenzangu akaonekana huyu ana sifa ya ziada kidogo ya kimo. Ikabidi yeye abaki golini. Sawa kocha, utatupitisha pia katika hayo. Lakini hebu tuambie King Youth Football Vision Academy ambayo kwa sasa ina makazi yake Suye kama ulivyosema. Hiki kipindi ambacho tunaelekea ni kipindi cha mapumziko na ni kipindi ambacho Timu nyingi huwa zinakwenda mapumziko, ni mapumziko ya kimpira. Pengine hebu tuambie kipi ambacho kinaendelea katika King Youth Football Vision Academy kwa sasa?
Kwanza nashukuru sana kwa nafasi hii. Labda kikubwa sasa hivi tuko kwenye mashindano ya ligi ya mkoa kwa upande wa wanawake. Ligi ambazo zinaendelea na ligi zinachezwa kipindi cha kila siku weekend ndio timu zinacheza. Tuko kwa ajili hiyo kwa sasa hivi, lakini pia tuna mipango ambayo ya mbeleni kwa ajili ya msimu. Kwa hiyo tunafanya pia maandalizi kwa ajili ya vijana wetu, tunafanya usajili kwa ajili ya vijana wadogo kuanzia umri wa miaka 6 hadi miaka 20 kwa hivyo vitengo vyote. Kwa hiyo hayo yote ni maandalizi kwa ajili ya msimu ujao tuwe na timu nzuri. Kwa hiyo mipango iliyoko mbele yetu ni hayo, lakini pia tunaendelea na hiyo ligi ya mkoa ambayo inachezwa Jumamosi. Hata Jumamosi tutakuwa viwanjani katika uwanja wa Ola City kuja kukabiliana na timu ya Ola City, Ola City Queens. Yeah.
Basa sawa kocha, kabla hatujaenda kuzungumzia masuala ya usajili na nini, tuzungumzie kwanza hii ligi ya mkoa ya wanawake ambayo kwa sasa inaendelea. Pengine ligi imefikia hatua gani na timu yako imefikia wapi?
Kwa sasa hivi ligi inaendelea, tuko kwenye raundi ya kwanza. Na ligi inachezwa kwa mfumo wa home and away. Kwa hiyo tumeshacheza mechi za nyumbani michezo miwili na mchezo mmoja ugenini. Kwa hiyo hatukuweza kufanya vizuri pia kwenye hizo mechi kutokana na changamoto ambazo zilizoko, ambapo kwa upande wetu wachezaji wengi wanaoshiriki mashindano haya ni wanafunzi. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanafunzi tunawakosa hata ile siku za Jumamosi kwa sababu wachezaji watoto wengi wa form 4 wanaenda shule. Kwa hiyo mechi inachezwa ni saa 10, lakini unakuta watoto wengi wanatoka saa 9 au saa 8. Kwa hiyo mpaka anafika nyumbani ajiandae kimchezo anakuwa yuko tayari kwa kweli, kutokana na viwanja ambavyo viko mbali sana. Kwa hiyo hatukuweza kufanya vizuri. Michezo miwili yote tulipoteza. Mchezo wa tatu pia vijana tuliwasubiria wengi kituoni hawakufika, walifika vijana 4. Kwa hiyo mchezo ule point ikatoka. Kwa sasa hivi tumejaribu kuandika pia barua mashuleni kuwaomba watoto ule muda ukifika. Nadhani Jumamosi hii wengi watatoka, watakuja kwa wingi. Na pointi 3 ni muhimu sana hii mechi ya tatu.
Basi hata mimi nakumbuka pia wakati tunacheza kulikuwa kuna barua zinaletwa shuleni kuomba walimu ule muda ambao ukifika kama kuna mechi, kwa sababu pia wakati licha ya kucheza game za shule pia tulikuwa tuna game zingine pia za mtaani. Kwa hiyo barua ilikuwa inaandikwa kama siku kuna mechi kubwa kubwa, tunaomba ruhusa. Ikifika ile mida ya saa 8 saa 9 basi tunaachiwa kwenda kwa ajili ya maandalizi ya mchezo. Kwa hiyo pia wazo hilo pia ni zuri, lakini pia linaweza likafikiriwa zaidi kama serikali itakuwa inahitaji zaidi, inatengeneza vijana zaidi, basi wakawatengenezea mazingira mazuri, wakayapata yote, wakapata elimu pamoja
Yeah. Yes.
pia na masuala mengine ya kimichezo.
Lakini serikali pia ingegusia swala kama hilo, labda watoto, elimu ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Isipokuwa sasa hata michezo ina sehemu yake, kwamba watoto ambao wengi wako kwenye taasisi na wanashiriki mashindano, basi kwa kuna wao nao watoe zile fursa kwa watoto kwamba watoto mwaruhusu mapema, kama mna taarifa na watoto wako kwenye ligi waende washiriki. La ingekuwa kitu kizuri na serikali itakuwa imetoa kazi. Yeah. Lakini kuna muda pia unaweza ukachukuliwa hatua za kisheria, sababu unapomchukua mtoto asomi wakati wa masomo unampeleka kwenye michezo. Hata kwa Jumamosi pia wanaoandaa mashindano wanatakiwa wafuate kwa kina kwamba hata Jumamosi kuna watoto ambao wanahitaji kucheza ligi lakini wako mashuleni. Kwa hiyo hii ligi basi isifanyike Jumamosi, tuone siku ambayo ni fursa kwao Jumapili ikaweza kucheza.
Pengine labda unadhani waandaaji wa mashindano ndio wanapaswa labda kutengeneza ratiba zao vizuri, ama unahisi labda ni serikali ndio inapaswa kutengeneza mfumo mzuri?
Ya ni sawa, wale waandaaji ndo wanaoandaa ligi ichezwe kipindi gani. Sawa, kama ni mkoa inajua kabisa inafuata ratiba ya TFF kwamba ligi yetu inaweza kucheza muda gani, kwa sababu bingwa lazima atoke hapa ili aweze kushiriki mashindano ya mabingwa wa mikoa. Kwa hiyo na wao lazima wakimbizane na muda. Sasa nadhani hao waandaaji pia na serikali Nadhani ni kitu muhimu sana na TFF wakashirikiana. Basi kipindi hichi tumeona tumekutana na changamoto kubwa, watoto wengi Jumamosi wanakuwa naenda mashuleni na wako ndani ya taasisi ambazo ni moja ya timu zinazoshiriki na mashindano. Kwa sasa wajaribu kuangalia wakaona kwamba basi fanye kitu kama bonanza kama inawezekana, labda iwe siku ya Jumapili tu kama timu kutokana na uchache wa timu, au Jumapili mbili kutokana na uchache wa timu. Otherwise basi ichezwe Jumapili ambayo ni siku ambayo watu wako free, hawaendi shule. Basi.
Bwana sawa, kama vipi lifanyike kama bonanza, itafutwe siku moja, watu wacheze pale, waangaliwe, iangaliwe timu ambayo inafanya vizuri, nadhani itakuwa poa, si ndio?
Yeah.
Bwana sawa, labda pengine mbali na changamoto kama hiyo ya wachezaji wengine kuwa mashuleni, pengine changamoto gani ambazo huwa unahisi mnakutana nazo, pengine zinapelekea pia lengo halisi la kuwapata wachezaji lisipatikane?
Changamoto kubwa sana sana ni hilo kwa upande wa wanawake, kwa ambao nimeona, lakini pia kwa sisi ambao hatuna timu kambini, hatuna kambi, hatuna ufadhili, ndo maana hizo changamoto lazima ukabiliane nayo. Ingekuwa tuna kambi, basi tungekuwa na wachezaji ambao hawana majukumu ya shule, wangekuwa kambini muda wote, muda umefika wanatoka kambini, basi tunashiriki mashindano kwa muda unavyotakiwa. Sasa tunapanga ratiba kuondoka, tunapata muda wa kujiandaa vizuri, lakini tutafika kwa wakati pia, kwa sababu unawapata kwa pamoja kuliko wale ambao wanakuwa shuleni. Kwa hiyo kwa watoto ambao wako shuleni changamoto kubwa sana, kwa sababu muda mwingi tunawakosa. Lazima upate ratiba za shule, basi wakitoka ndio utawatumia. Kwa hiyo ni kwa labda tunafikiri labda msimu ujao tutakuwa na wachezaji labda kambini, Mungu akipenda na tukipata ufadhili.
Bana, sawa. Kocha, sasa tuzungumzie masuala mengine ya maandalizi kuelekea msimu mwingine unaoanza.
Ndio.
Maana kwa sasa hivi hicho ndicho kilichoko mezani na kinaendelea hivyo. Mimi nikutakie tu mashindano mema pia, lakini pia na vijana pia niwatakie pia mashindano mema, wafikishie salamu zangu waweze kufanya vizuri katika hii ligi ya mkoa ambayo inaendelea.
Asante. Yeah.
Labda pengine maandalizi sasa ya msimu ambao unaanza, maana kwa sasa ni tunaelekea katika mapumziko kwenda kuanza msimu unaofuata, ndo msimu ambao sasa watu wengi huwa wanasajiliwa. Kwako ikoje?
Nadhani kuendana na kalenda ya TFF sasa hivi, kila timu jicho lake naangalia zaidi kwenda kuboresha maeneo ambayo kulikuwa na mapungufu.
Yeah.
Yeah, kuanzia soka la wanawake na timu hizi kubwa za under 20 ndani ya club au ndani ya academy, hata timu za watoto pia lazima wana timu mwendelezo mzuri wa foundation, vijana wazuri wadogo wazuri ambao wanakuwa baadaye, haupati tabu kupata timu nzuri ya kushiriki mashindano. Kwa hiyo nadhani hata ligi kuu sasa hivi inaisha, ni kipindi cha usajili unaelekea mwezi wa 7, dirisha kubwa inafunguliwa. Nadhani kila mtu anaangalia nini cha kufanya, kama ulivyouliza kwamba nini tunafanya kwa ajili ya msimu ujao, kwa sababu usajili unafika. Nadhani sisi mwaka huu tumejipanga vizuri. Huu msimu kabla tunavyoenda, baada ya ligi ya wanawake kuisha, basi tutakutana, tutaona pale tulipofanya mazuri, tulipokosea, tutaona sasa tunafanyaje. Kwa hiyo tutakaa na board, tutazungumza kwamba tulifikia hapa, lakini changamoto zilikuwa 1, 2, 3, lakini mwaka huu tunataka tufanyaje ili tuweze kuboresha yale maeneo ambayo yalikuwa yanatakiwa. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na timu nzuri baadaye, lakini tuna malengo ya kuwa na kambi ya timu ya wanawake kwa wachezaji ambao wana majukumu ya shule, kusajili wachezaji ambao wana majukumu na wale ambao wana mikataba ndani ya klabu, pamoja wale wachezaji ambao ni huru kabisa wenye umri sahihi, ili kuweza kupata wachezaji wazuri watakaokaa kambini. Lakini lengo kubwa ni tuko kwenye harakati pia kutengeneza, kutafuta sponsorship. Hatuwezi kuwa na timu na wakati hatuna mfadhili. Kwa hiyo lazima tupate mfadhili ili tuweze kuwa na timu. Kwa hiyo ni mikakati ambayo iko mbele yetu. Kwa hiyo tunajitahidi na nadhani tutafika malengo.
Bana sawa. Utaratibu wa kuwapata wachezaji na usajili umekuwa vipi katika academy?
Utaratibu wa usajili, sisi tuna utaratibu wetu ambao sisi tunafuatilia mashindano ambayo yanaendelea ya UMISETA. Kwanza ni hiyo. Kwa tunataka vijana wadogo ambao wana umri mkubwa, tunataka watoto wa kike wawe na chini ya miaka 17 wengi wao ambao wanaweza wakawa kwenye academy kwa misimu mitatu au minne.
Yeah. Mpango wa muda mrefu na lazima tuwe na wachezaji wadogo wenye umri ambao wataenda kwenda na ushindani wa mchezo. Kwa hiyo tuna focus zaidi kwenye mashindano ambayo yanaendelea sasa hivi ya UMISETA ambayo iko ngazi ya wilaya, yataanza karibuni. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia wachezaji wale ambao the best wataweza kuja kuwasajili. Lakini pia pamoja na usajili wao, basi tutakuwa tunatumia kipindi cha likizo endapo watakuwa na majukumu ya shule. Kwa likizo tutakuwa tunawatumia, tunawatrain, watakuwa wanaingia kambini, lakini kipindi cha shule basi watarudi kwenda kuendelea na majukumu ya shule.
Na sasa umesema kuwa mtaenda mnaangalia mashuleni. Pengine kuna mwingine ambaye kama ulivyosema academy hicho ni chuo cha michezo. Na mwingine ataka aje pale ndo aanze kujifunza kabisa, kunyoosha mguu, kufanya dribbling. Sasa hawa ambao ndo wanajifunza kabisa, achana na hao ambao tayari washaenda UMISETA kidogo wanajua jua hata kupiga piga ndo sasa anapenda mpira lakini sasa anataka aje ajifunze pale. Hawa nao huwa mna wafikiaje na mnawapataje? Kwa maana hawa asilimia kubwa sana hawako katika michezo ya mashuleni.
Yeah. Nadhani kuwapata hao kidogo ina ugumu, isipokuwa ujio wetu hapa sisi kwa watu ambao wanatutizama, wanatusikiliza, ni sehemu wa kuona kwamba watu wanahitaji wa wachezaji. Nadhani watu wengi wanatuona, lakini wanahitaji kama labda nyumbani, kama mzazi pia na mtoto anajua na kipaji, lakini pia kuna mtoto yupo nyumbani lakini ana majukumu ya shule pia, lakini hana uwezo, ila anapenda kucheza. Kuna mtoto anapenda kucheza lakini anataka kujifunza, ila sasa hajafundishwa mpira. Hajui mpira nini, lakini ukimuona ana mahitaji mpira. Ila kuna mmoja anaweza akasema mimi nataka nicheze mpira, lakini hajawahi kuingia uwanjani. Wapo wataalamu wa mpira, watu waliosomea soka, kufundisha mambo ya coaching tunao, lakini pia swala dogo sana kama hilo, mtoto kuja pale lengo lake kubwa ni kufundishwa kile anachokipenda na kwa faida ya club na kwa faida yake mwenyewe ili kutimiza malengo. Kwa hiyo mtoto kama yupo anapenda, basi tunamkaribisha kwenye taasisi yetu ya KYVF Academy. Fike ofisini ili aweze kuweza zile taratibu za mtoto kujiunga, aweze kukaa kwenye ule mfumo wa academy, basi aweze kupata mafunzo ili aweze kutimiza malengo.
Bwana sawa, ni kocha Emmanuel Mavura, ukipenda muite Gomez, ambao pia anakuja kutupitisha kwa kiundani zaidi kuhusiana pia na academy yake ya King Youth Vision Football Academy iliyoko na makazi yake pale maeneo ya Mshono, maeneo ya Suye, ambapo pia viwanja vyake pia viko maeneo hayo ya Suye. Lakini pia kama alivyosema, amekuja pia na mchezaji mmoja kati ya wachezaji ambao pia ni zao lake, Shafii. Hebu tuambie safari yako ya kisoka mpaka umekutana na kocha Emmanuel Mavura akakusajili pale katika akademi yake na ukaanza kulisakata soka pale. Ilikuwaje? Alikupataje mpaka ukawa miongoni mwa wanafamilia?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipo na tulipofikia. Mimi safari yangu ya soka ilianzia pale Mwanza Alliance Under 13, nikakaa pale kwa kipindi cha miezi 8, nikaja kuugua, nikarudi tena nyumbani. Baadaye Fountain Gate walikuwa wanafanya scouting kuwa 2019, yeah. Wakawa wameniona, nikawa pale kituo cha Fountain Gate. Nimekaa pale, nimetrain pale kwa muda wa miaka 2.5. Niseme haikuwa fursa au kwa sehemu yangu ya kutokea. Baadaye kuingia kwenye timu na kutoka ni swala la kawaida. Wakawa wameniacha, nikawa nimebaki tu mtaani kwa muda. Baadaye ndio nikawa nimekuja Arusha Future Stars kufanya majaribio ya Denmark, akawa anashia walimu wengi sana wa kigeni. Baada ya pale kufanya majaribio, lakini kuna vitu nilivikosa. Nilikuwa miongoni mwa watu ilibidi niondoke, lakini kuna baadhi ya vitu nilivikosa. Kwanza support, nilikuwa sina support yoyote yule mtu wa nyuma. Wazazi wangu wapo, lakini uchumi wao upo chini sana. Yaani fika wakati mwingine hadi mzazi anambia ana shida na kiatu au glove. Yeye mwenyewe anatamani akupe, lakini anaishia tu kutoa machozi, anamwambia da, sasa mwanangu utafanyaje? Unashindwa kusupport. Muda mwingine anakuambia kwa nini usiachane na hayo mambo, urudi upambane na maisha mengine, lakini kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na ndo future yangu, nasema hapana, nazidi kupambana. Kwa hiyo baada ya mashindano kuna baadhi ya vitu vinahitajika.
Nilikuwa sina cheti cha taifa, ilikuwa inahitajika passport. Sasa nikawa naulizwa hivyo vitu, nikawa siwezi kuvipata. Na muda ulikuwa umebaki mchache, siku 3. Kwa hiyo walikuwa wamechaguliwa tuweze kusafiri kuondoka. Ikaonekana sasa sina namna, iliniuma na ilinichukua sana muda nirudi katika hali yangu ya kawaida, zaidi kama miezi 4 nimetulia nyumbani bila kufanya mazoezi wala kitu chochote. Baadaye nikarudi tena nikaanza kucheza ndoto za mtaani hapa na pale hapa na pale. Kupitia mitandao ya kijamii ndo nikawa nimekutana na KYVF Vision Football Academy, ndo nikamfuata DM, tukaanza kuchati, nikamuelekeza 1 2 3. Akaambia haina shida, karibu kwenye kituo changu tu train wakati huo, tusubiri Mungu atakatenda maajabu yake kupitia kituo changu, akaonekana sehemu moja ama nyingine. Pale tunapo train kwenye kituo chake, juzi tumepata bahati ya kutembelewa na wageni wa TFF. Wakawa wamempa option kwamba kituo chake kitaalikwa kwenye scouting ya kutafuta wachezaji wa TFF National Team Under 20. Kwa hiyo sasa hivi ndo tuna focus hapo sana kuona kama inaweza ikawa ndo sehemu ya kutokea. Ya pia binafsi kwa wanaonitazama, wanafuatilia kipindi hiki, mimi binafsi natafuta mtu wa kunisupport. Ya, mtu wa kunisupport. Of course mwenyewe najikubali, talent ipo, uwezo upo, labda sema sina support tu. Yaani hapa nilipo ninapopambana naishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ya, nyumbani mimi ni Kagera, nimetoka sasa hivi naishi Arusha. Sina ndugu Arusha wa damu, hamna. Ndugu nilionao ni wa football. Kupitia mpira, pata ndugu hapa na pale. Kwa hiyo of course ndio changamoto naipitia mimi kama mimi.
Bana sawa, labda pengine unahisi labda kitu gani ambacho kikifanywa katika career yako ama hichi nikipata hiki nimeshatoka.
Ya, support tu, mtu akuni support. Ya, mtu akuni support.
Tukusupport.
Unajua changamoto kubwa moja kuipata kwenye vifaa kwanza. Kuna mtu anakuwa anahitaji vifaa, nakuta vifaa sina. Kuna natoka mazoezini, sijui hata chai nitapataje, chakula nitapataje. Ya, na sehemu nazoishi ni kulingana na watu wanaopenda football, lakini mtu anapenda mpira lakini bado uwezo wake upo chini. Yeye msaada anaonipa akwambia bana, utakuwa unaishi hapa hivi. Mengine utapamba. Ya.
Bana sawa. Nadhani watazamaji mmemwona Shafii ana kipaji, ana uwezo, anasakata kabumbu, lakini ndio hivyo, support inahitajika ili kuweza kumshika mkono na kufika mbali. Kwa hapa Tanzania pengine ni mchezaji gani? Nadhani sasa ni goalkeeper sasa, kwa sababu pia ni goalkeeper ambao natamani kifikia level kama za huyu jamaa kidogo nafsi yangu itakuwa imefarijika.
Kwa hapa Tanzania Diarra. Ya.
Djigui Diarra. Nje ya Tanzania
Ya, nje ya Tanzania ni mtu ambaye namfuatilia sana, Andrew Onana.
ndio nani?
Ya.
Daka umeme
Yani anavyocheza
Ndio Onana bwana. Kweli ndio Onana bwana.
So kwa sasa hivi kwa sasa hivi kwa sababu ya timu aliyopo, so msimu mzuri kwa ile timu sasa hivi.
Yeah.
Of course mwenyewe unajua so msimu mzuri, lakini kati ya magolikipa bora Afrika huwezi kuacha kumtaja Onana.
Na anaishikilia taji sasa hivi.
Rashikia mpaka sasa hivi na kuja kufuatilia ni hivyo hivyo, yaani kuna
Na anachokifanya uwanjani ukimfananisha pia na Williams wa Mamelodi katika michuano hii iliyopita, unaona kama Williams kafanya vizuri zaidi kuliko Onana.
kuliko Mamelodi, yeah, hata AFCON amecheza vizuri.
Yeah.
William sikatai kafanya vizuri, lakini yani kila mtu ana chaguo lake. Mimi Onana nimeanza kumfuatilia tangu nikiwa mdogo. Na mimi mpaka sasa hivi ukibahatika kuona anavyocheza mechi zangu au ukibahatika kuangalia clip zangu anavyocheza, sina tofauti na makosa anayofanya ndo anayofanya. Kile anachofanya kwa usahihi anachofanya, yani nafuatilia sana nyayo zake, yani hadi napitiliza yani.
Kuna kipindi Onana alikuja mbele za watu akaomba radhi kwa makosa aliyofanya aliyogharimu timu.
Yeah, of course hiyo ipo, huwezi kuwa sahihi wakati wote.
Basi lakini kwa kuwa uko na kocha Emmanuel Mavura, mimi nina imani utakuwa mzuri kwa sababu nishawahi pia kutembelea kituo pale, niliona watoto wadogo, yaani mtoto ajui kabisa kupiga mpira ila anafundishwa jinsi ya kupiga mpira. Kwa hiyo na imani hata kama kuna makosa ambayo yapo, kocha ana uwezo mzuri, najua atayarekebisha, atakaa sawa. Bana sawa, naendelea kuitazama Sports HQ ya M24, tukiwa pia tunazungumzia masuala mengi ya kimichezo hapa.
Kikiwa ni kijiwe pekee cha michezo ambapo pia tunazungumzia masuala haya ya kimichezo. Kama nilivyokuambia, leo nimetembelewa na kocha mkuu ama meneja wa King Youth Football Vision Academy ambayo ina makazi yake hapa jijini Arusha maeneo ya Sue. Pia tumezungumzia pia kilichopo kwa sasa katika academy hiyo, maandalizi pia kuelekea katika msimu ambao unakwenda kuanza. Pengine kocha, unachukua wachezaji wakiwa ni vijana chini ya umri wa miaka mingapi mingapi na mingapi na jinsia gani pengine?
Kwa sisi hapa watoto wengi tunachukua vijana wadogo sana kuanzia umri wa miaka 9, miaka 6 mpaka 13 kwa wadogo.
Ndio,
Mpaka miaka 13. Hizo category kuna under 13, kuna under 9, kuna under 6, labda kuna under 7, under 7.
ndio,
Humo humo ndani.
ndio.
Yeah. Kwa hiyo tunaangalia wale watoto wenye vipaji wazuri na tunawaingiza kwenye taasisi yetu ili kuleta mwendelezo mzuri.
Kwa hiyo umri wowote kuanzia miaka 6
Mpaka 9, mpaka 13.
mpaka miaka 9 mpaka 13 anasajiliwa, na mpaka miaka 19, si ndio? Maana ni under 20 ndio mwisho.
Yeah, na miaka 19.
Kwa hiyo kuanzia miaka 3 mpaka miaka 19, mtoto yoyote aliyoko katika huo umri kuanzia miaka 6 mpaka 19, mtoto yoyote aliyoko katikati ya huo umri anachukuliwa.
Kuanzia miaka 6. 19. Umri. Yeah. Na kama mzazi anajua mtoto wake ana kipaji kizuri, ukishamwona mtoto anashikashika mpira, anajaribu kucheza cheza, hata kama anapiga kikombe, ujue ana kipaji. Sema wazazi wengi mpaka mtoto ashike mpira ndo anaona kipaji. Kwa hiyo kipaji cha mtoto kile chochote anachokifanya anatumia mguu. Unajua mtoto ana idea fulani, ana kipaji cha mpira.
Yeah.
Yeah. Lakini pia kwa upande wa wasichana tunachukua watoto kuanzia umri huo huo. Yeah.
Maana sasa ni kwa wasichana na wavulana.
Wavulana.
Okay, sawa. Baada ya kuwachukua wachezaji hawa, najua wanakaa kwa muda mrefu. King Youth Football Vision Academy haijaanza jana wala mwaka jana wala mwaka juzi. Output ikoje? Yaani kile ambacho unazalisha vipi kikoje? Kinafanikiwa, watu wanatoka, na ni wapi ambapo tayari ushaanza kuwapeleka?
Yeah, nadhani napenda kumshukuru Mungu sana kwa hatua ambayo tumefikia. Napenda sana kuwa wazi na ndio maana tuko hapa. Taasisi sio sehemu ya kujificha. Taasisi sehemu yote itaonekana, sababu mashindano ya taasisi imesajiliwa, TFF wanaifahamu, FIFA. Kwa hiyo lazima tuwe hapa kwa ajili ya jamii ifahamu. Kuna jamii inahitaji sehemu ya kumpeleka mtoto na inakosa kwa sababu hawapati taarifa. Yeah. Lakini nikienda kwenye mafanikio, malengo yetu kubwa, ndio maana tumeanzia hapo kwa umri ili kuweza kupata wachezaji wa muda mrefu wazuri ambao wanafundishwa zile principles za soka, lakini mwisho wa siku basi wawe na kiwango kizuri, performance nzuri, basi wa malengo yao waweze kutimia, basi wao wanafundishwa vizuri. Lakini ukija kwenye mafanikio, ni taasisi imeshatoa wachezaji wengi. Na taasisi hapa labda Arusha, so kwa kupendelea, inawezekana kwenye record kwenda wachezaji waliopeleka, wachezaji waliotoka kwenye taasisi ni KYVF Academy. Yeah. Sijafuatilia record vizuri, lakini mi najua kwamba wachezaji wangapi wametoka kwenye taasisi. Ila wachezaji kwa upande wa wasichana tayari wachezaji kama 8 wapo wanacheza timu za ligi kuu Zanzibar. Mwingine anacheza daraja la kwanza Mpaju Queens, mwingine anacheza Coastal Queens, wengine wako Kinondoni, wengi tu wamepata timu. Yeah, na nadhani hao pia wamefungua milango wa wenzio. Kadri siku inavyoenda na wengine wataendelea kutoka. Ndio maana hata ligi ya mkoa pia tufanye vizuri kwa sababu wachezaji wetu wengi wameenda kucheza ligi. Yes. Yeah. Kwa hiyo kwa upande wa vulana pia kuna mchezaji tayari ameshaenda Tabora United, anacheza timu under 20, na kuna mmoja wa under 20 na anachezea Villa FC kwa upande wa watoto wa vulana, anacheza Villa FC ligi ya Zanzibar. Yeah. Na kuna baadhi tuliwapeleka pia JKU wapo pale.
Bana, sawa, hongera.
Asante.
Hongera bwana, maana watoto wanatoka. Na imani pia
Yes, kwa sababu malengo yetu kubwa ni kutrain na kuwa na wachezaji wenye performance nzuri, mwisho wa siku basi watimize malengo, wasio tu kwenye klabu muda wote, wapate kwenda Simba, na siku tunataka pia mchezaji anaenda Azam. Yes. Pia nimesahau kumtaja mchezaji ambaye yuko Ameenda timu ya Yanga under 17, anaitwa Elia.
Elia.
Yeah.
Bana sawa, hongera sana.
Asante.
Kama tayari ushafikisha wachezaji Yanga, nadhani ni njia sahihi. Shafi, pengine labda katika vilabu vyetu hapa Tanzania, Simba, Yanga, Azam, unatamani kwenda wapi? Mtibwa huko, Geita Gold.
Kwa sasa malengo
Geita Gold wanaelekea kushuka daraja sasa.
yangu mimi ni kucheza ligi kuu ya Simba, Yanga, Azam. Ni mipango ya Mungu pia na juhudi yangu mimi binafsi. Ya siwezi kusema nataka nicheze Simba, Yanga au Azam au KMC timu kubwa. Malengo yangu ya kwanza, focus yangu ya kwanza nicheze ligi kuu. Mengine mbele ya safari.
Nje na Tanzania pengine labda ni klabu gani nje unatamani da nikifika pale, maana Mirosha sasa hivi ashafika Shakhtar Donetsk, wewe unatamani wapi pengine?
Yeah, of course. Yani kama nilivyokuambia mwanzoni, malengo yangu ya kwanza ni kucheza ligi kuu. Baada ya hapo, tuanze kwa upande wetu wa Afrika, niweze kupata hata nafasi ya kucheza klabu bingwa Afrika. Baada ya step hiyo tu, na ndoto siku moja ni kucheza UEFA Champions League. Haijalishi nipo katika timu gani.
Bana sawa, kila la heri pia na dua njema tunakuombea inshallah.
Shukrani.
Bana sawa, bado tunaendelea pia kupitapita katika masuala ya kimichezo na kuzungumzia yale ambayo pia yanaendelea katika King Youth Football Vision Academy. Pengine kocha, kuna muda Shafii alizungumzia kwamba mmepata mwaliko wa TFF. Nadhani tulizungumzia
Yeah.
koje.
Ni sawa kwa sababu ni kweli tulipata ugeni. Tutembelea, nadhani alikuwa ni kiongozi kutoka TFF anaitwa Mtweve. Yeah. Mtweve nimefahamiana naye muda mrefu sana. Mimi nilifanya naye kozi ya TFF. Mimi na yeye. Kipindi hicho alikuwa instructor, alikuwa ni marehemu Bundala. Kozi ilifanyikia Dar es Salaam. Kwa hiyo walikuja juzi kututembelea. Niambia kwamba mimi nitakuja kuangalia taasisi yako unapoendelea. Nikamwambia basi sawa, tunakukaribisha, karibu. Basi atutembelee muda wa saa 5 hivi muda. Kuja tukawa naendelea na program zetu kama kawaida. Basi akawa amefika pale, alikuwa ameambatana na madam mmoja na nadhani kutoka Future Stars. Walikuja pale wakaangalia namna ambavyo program zinaendelea. Alifurahia sana, akasema una vijana wazuri. Kuna mmoja alikuwaga timu ya taifa, akawa amemtambua pia, akamwambia huyu si alikuwaga timu ya taifa? Akamwambia ndio, lakini pia alikuwepo timu ya taifa. Kuna muda waliendaga Ethiopia, vijana walichaguliwa kutokana na wingi wao wakaachwa watatu. Kwa hiyo yule wa kwetu akawa amerudi. Kwa hiyo walienda vijana 18 au 22 nadhani. So waliambiwa wakirudi basi wataripoti kuungana na wenzao. Sasa basi tukawa tumejadili hayo tu, basi akaona vijana akasema basi atarudi tena na hilo swala atalifikisha, kwa sababu kuna program ya TFF inakuja mwezi wa 6, vijana waendelee kujifua, alafu atanipa taarifa ili vijana waweze kwenda kuonyesha vipaji. Kwa hiyo safari hii nadhani wakija, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba perform nzuri. Kila akimuona na wanaona kabisa huyu ni mzuri, huyu hapana, vijana kama watano wanaweza katoka au sita na uhakika.
Bana sawa, kila la heri.
Ya, asante.
Na pia kulikuwa kuna michezo ya kirafiki pengine
Ya, kwa wiki hii tutakuwa na michezo ya kirafiki. Ya, jana tulimaliza session yetu ya mwisho. Vijana leo nimewapa mapumziko kwa sababu kesho watakuwa na mchezo utakaochezwa pale St. Jude pale complex ya Moshono. Tutacheza na timu ya St. Jude ambayo ipo walimaliza form 6 sasa hivi. Walimaliza mwaka jana form 6. Kwa hiyo sasa watakuwa free, watacheza mechi na akademi yetu. Hao vijana wengi ni wa under 20. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo kesho Ijumaa mida saa 11 kamili. Lakini pamoja na hayo kuna vijana wetu wengi wanashiriki ligi ya wilaya. Watajoin na zile vilabu ambao wameenda. Wapo wanaocheza kwenye vilabu mbalimbali kwa sababu ya kwamba mwaka huu hatujaingiza timu kwenye mashindano ya under 20. Kwa hiyo wakaona fursa kwao wakaendelea kucheza kwenye vilabu ambavyo tunavifahamu. Lakini baada ya mashindano watarudi kwenye taasisi. Lakini bado wanafanya mazoezi na taasisi kuwaongezea uwezo ili wakienda kwenye hivyo vilabu pia Basi waweze kufanya vizuri kwa ufanisi. Kwa hiyo pamoja na mechi ya Ijumaa tutakuwa na, baada ya mechi yao Jumamosi ya ligi, tutakuwa na mwaliko wa kwenda Kisongo kucheza na Yakini Academy. Tutakuwa na mchezo wa under 13 kule na kutakuwa na mchezo wa under vijana chini ya miaka 20. Kwa kutakuwa na mchezo wa timu kama nne, ni kama kabonanza, mechi ya kirafiki. Ya, kwa sasa wale wenzetu pia masuala ya michezo hawajapiga hatua. Sasa tunataka tuende wajifunze kupitia kwetu, ya tucheze mechi ya kirafiki, wale wanahitaji kufurahi, wanataka kujifunza. Kwa hiyo tutakuwa na ziara ya kwenda huko siku ya Jumapili.
Bwana sana, vipi safari ya Dar?
Narudi tena pale kwa sababu lengo kubwa na kweli tuna ratiba ya kwenda Dar es Salaam Sport Tour kwa ajili ya vijana wetu wa chini ya miaka 20 kwenda kupambana na timu ya Azam, kupambana na timu ya Simba, kupambana na timu ya Yanga. Tayari nimeshafanya mawasiliano na viongozi na makocha wa timu zote hizo. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi kikubwa ni maandalizi. Wale walituambia kwamba sasa hivi kwenye ligi ya vijana ambayo inaendelea TFF, kwa hiyo kwa ngazi ya vilabu ambayo ni ligi kuu ya vijana, kwa hiyo watamaliza nadhani mwezi wa 7 mwishoni. Kwa hiyo baada ya kumaliza ligi na sisi tutoe taarifa kwamba tunaenda ligi. Kwa hiyo tuna train team kwa ajili ya mechi za kirafiki, tunataka tupate mechi nyingi nyingi, lakini tunaendelea kujenga timu yetu kwa ajili ya kwenda kupambana na timu ambayo ni ina walimu wakubwa, ina wachezaji ni cream, lakini na sisi tunaweza. Arusha tuna vipaji vingi sana. Sema mwendelezo tu hamna, na sponsorship hatuna, hatuna nguvu kwa sababu hatuna mfadhili. Tungekuwa na mfadhili, na sisi tunakaa kambini kama kambi na kama Azam tunajifua, watoto wanapata maji, wanarudi kambini wanakula vizuri, wanapata mechi za kirafiki, hawana tabu, hamna stress. Kwa sasa unakuta familia nyingine kama hivyo alivyoeleza hapa mchezaji kwamba mazingira ambayo anaishi ni magumu. Mtoto kutoka hapa Kagera anakuja kwenye taasisi ambayo ina ufadhili, ni jambo kubwa sana. Kuna kitu anakiona na Mungu anampa maelekezo, inawezekana. Sasa anajua ndoto yake itatimia hapa, kutoka Kagera mpaka hapa, lazima atimize ndoto.
Pengine kocha, tukielekea ukingoni, labda una lipi la kuambia watazamaji, pia kuambia pia watu ambao wana watoto wao wanatamani kuwaleta KYVF?
Labda kwa hapa nitakuwa na mambo mawili ya msingi labda kuongea zaidi. Labda kwa watazamaji ambao wanatuona, najua kuna wadau wengi, makampuni pia. Kuna watu wanataka wawekeze kwenye michezo, labda mfano tuwaweze kuwatangazia biashara na nini, kuliko kuweka mabango, unatumia mamilioni ya pesa unaweka mabango. Unaweza ukatumia michezo kutangaza biashara yako au kujitambulisha kama kampuni, kwa sababu taasisi inashiriki mashindano mengi. Kwa hiyo unaweza ukatambulika kwa kupitia mipira, labda ni plan B. Yaani kikubwa nilikuwa nataka kuzungumzia tu kwamba kiukweli King Youth kama King Youth tuna changamoto kubwa sana, ndio maana tuko hapa. Kwa kikubwa ni vifaa vya kufundishia watoto hatuna. Kwa hiyo tunaomba kwamba watu ambao wanaweza kujitolea kwa hali na mali, makampuni, mashirika makubwa, mabenki, kwa sababu lengo letu ni moja na vipaji vya hawa watoto iko mikononi mwetu sote. Kwa hiyo nilikuwa naomba basi yoyote yule anaweza akaona kwamba kuna kitu anaweza akasaidia kwenye taasisi, labda jezi, bibsi, mipira, koni, labda pia kuna muda mwingine tunasafiri tunakosa hata transport kwa sababu wachezaji wengi unakuta wazazi wanatoka kwenye maisha ya kimaskini, kwa hiyo inakuwa ngumu hata kupata viatu, hususan timu ya wanawake. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana, mtoto ana kipaji lakini inakuwa hatuna sponsorship, kwa hiyo hakuna mtu kutushika mkono ili wale watoto hata wapate angalau vifaa vya michezo. Kwa hiyo bila vifaa vya michezo pia mtoto hawezi kuonyesha perform nzuri. Kwa hiyo tuliomba watu kama hao wajitokeze basi kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto, kusaidia academy. Ya, tutashukuru sana. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Lakini pia kwa wazazi ambao wana watoto na wanahitaji watoto wao watimize ndoto, King Youth Vision Football Academy ndio sehemu watoto wanaweza kutimiza ndoto yao.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana wazazi popote pale ambao mnatuona, mnasikia, basi tunawakaribisha sana walete watoto kwenye kituo. Na muda ambao kufanya programu zetu huwaga kipindi cha shule huwa tunafanya siku za Jumamosi na Jumapili saa 3:30 na kumaliza saa 6. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba sana wazazi, kama mtoto ana kipaji basi mlete kwenye kituo ili aweze kuendeleza kipaji chake na kuonyesha kile alicho nacho. Nadhani itakuwa sehemu sahihi kwake. Taratibu zingine za kitaasisi nadhani akija ofisini atazipata pale pale, atapewa taratibu. Labda tutaacha namba za simu, labda nizitaje kabisa namba za simu.
Sawa.
Ni 0788 335 355 338, 0788 355 338. Naweza ukapiga kwa namba hizo na tupate.
Basi pengine Shafii, labda una lipi la kuambia watazamaji?
Mimi cha kuambia watazamaji ambao wanafuatilia kipindi hiki, kama kuna mtu yoyote anafuatilia kipindi hiki na ana uwezo, ana nia, ni mpenzi wa michezo, anatafuta support. Kama kuna mtu yuko tayari kunisapoti, mimi nipo tayari. Akinihitaji kwa mitandao ya kijamii, Facebook natumia Shafiu Majidi, Instagram Shafiu Majidi, hata YouTube baadhi ya clip zangu utanipata kwa jina hilo hilo la Shafiu Majidi. Na mawasiliano yangu ni 077 40 12 912.
Bwana sawa, mimi nikushukuru sana kocha Emmanuel Mavura kwa kuja katika studio zetu za M24.
Asante. Nashukuru sana.
Lakini pia nikushukuru Shafii kwa ujio wako hapa.
Shukuru sana.
Bwana sawa, mtazamaji wa M24, nadhani ni mengi tumeyazungumzia pia kuhusiana na soka, kama walivyoelezea hapa kocha pamoja na mchezaji. Kikubwa ni support. Vipaji vipo Tanzania, uwezo tunao, vipaji vipo, lakini wa kutushika mkono ya kutupeleka pale sehemu sahihi ambao pengine labda vinaweza vikaonekana vile vipaji na kuja kulisaidia taifa, ndicho kitu ambacho tumepungukiwa hicho. Kutoa wanasema ni moyo na si utajiri. Pengine watu wakitoa, pengine mwisho wa siku pia kikaja kukusaidia huko mbeleni. Leo hii utajisikia faraja sana kama utakuwa umetoa angalau hata mpira mmoja ama miwili mitatu, ule mpira akaja akauchezea Shafii, alafu kesho unamsikia Shafii anacheza Manchester United, anacheza Arsenal, unajisikia faraja, unasema bana, Shafii bwana, vile viatu alivyokuwa anachezea navyo kule akiwa na miaka 19, leo miaka 23 yuko Manchester United. Pengine ni mafanikio pia hata umeyachangia, si kwake tu shukrani atakazokupa, pia hata kwa Mungu pia ziko baraka ambazo zitakuwa zinakushukia katika kazi yako ambayo unakuwa unaifanya. Niite SDK Smadiki Suse. Mimi nikutakie wakati mwema pia na nikutakie pia mapumziko mema. Nyuma ya kamera alikuwa ni Ana Kimambo pamoja pia na Simoni ambao pia walikuwa wanasimamia masuala mazima, muonekano na nini na kile ambacho jinsi ambavyo watuona hivi kama tulivyo, wamesimamia hao katika muonekano huu angavu na muonekano imara. Nikutakia wakati mwema pia, asante na kwaheri.